I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika breakdown ya episode ya 8 season ya kwanza ya TV show ya From. Na kwa ujumla episode ya 8 ilikuwa maisha kuhusu Boyd, yani Boyd ni nani, katoka wapi, ni mtu aina gani, na kwa nini hasa wakazi wa Gamboshi yani walimchagua Boyd kama Boyd kuwa sheriff au kiongozi wao ndani ya Gamboshi, na kwa nini sasa Boyd kama Boyd alikuwa akimheshimu sana Father Khatri. Umeona mpaka hapo, na kwa nini Boyd kama Boyd alilia sana yani kama tulivyoona katika episode ya 7 baada ya kifo cha Father Khatri. Na je, episode ya 8 ilihusu nini hasa? Na katika episode ya 8 ndio tunafanikiwa sasa kukutana na mke wa Boyd huyu anaitwa Abby. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba Abby pamoja na Boyd hawa wote hawa walikuwa ni wastaafu wa jeshi la Marekani. Yani in short ni kwamba Abby kama Abby alikuwa ni Marine huyu. Umeona mpaka hapo, ni jeshi moja la hatari sana nchini Marekani. Na hapa tunafahamu kitu kimoja kwamba ni muda ambao sasa Boyd pamoja na mke wake Abby walikuwa wamestaafu na wakaamua sasa kuhama sehemu wanayoishi na kwenda moja kwa moja katika mji mwingine kwa ajili ya kustaafu. Na ndoto kubwa kabisa za Boyd zilikuwa ni kununua boti. Umeona mpaka hapo. Na tunagundua kitu kimoja kwamba mke wake hapa Abby pamoja na mwanae huyu anaitwa Elvis walifanikiwa sasa kumnunulia Boyd boti, yani kama zawadi fulani hivi ya kustaafu kwake. Ila kwa bahati mbaya wakiwa njiani sasa ndo anakutana na ule mti wetu ule ambao mti kama tunavyofahamu sasa ukiuona tu bila shaka wewe unakaribia kuingia Gamboshi. Na kweli sasa baada ya kubadilisha njia sasa kwa bahati mbaya wanaingia moja kwa moja katika mji wa hatari unaitwa Gamboshi. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa ni kipindi ambacho giza lilikuwa likizama ndani ya Gamboshi. Na kama tulivyoona sasa kuanzia episode ya kwanza hadi episode ya 7 jua likizama ujue umeingia choo cha kike. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa ndo anakutana na Father Khatri. Na Father Khatri kama Father Khatri anahakikishia bwana okay, huu ndo muda mwafaka sasa kuchomoka ndani ya gari na kwenda kujificha. Umeona mpaka hapo. Ile kiuhalisia Abby kama Abby alikuwa haamini yani kitu ambacho kinaendelea yani. Umeona mpaka hapo. Yani imagine yani umeingia sehemu fulani za Mwanza au Kigoma, unakutana na wenyeji wanakuambia mwanangu da itabidi uchomoke ndani ya gari, kuna mizimu inakuja na kuja kukumaliza yani. Ni issue fulani ambayo yani kiukweli yani haina mantiki. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri Boyd, Abby pamoja na mtoto wao anaitwa Ellis wanakubali kwenda kujificha sasa na Father Khatri. Kwa in short Father Khatri kama Father Khatri ni mtu ambaye aliokoa maisha ya Boyd. Umeona? Na ni kitu ambacho sasa Boyd kama Boyd alikuwa akimpendea Father Khatri. Umeona mpaka hapo. Na kweli wakaenda kujificha chini ardhi, na kwa bahati mbaya sasa wakiwa chini ardhi kule ndo anasikia watu wakiuawa pamoja na haya mahayawani. Na hapa ndo tunagundua kitu kimoja kwamba Donna huyu ambaye ndiye kiongozi wa Colony House pamoja na Deli, hawa waliingia sasa ndani ya Gamboshi kabla ya ujio wa Boyd pamoja na familia yake. Ila kuna kitu kimoja Boyd alikiona yani. Umeona mpaka hapa, alihisi kitu kimoja kwamba watu ambao wanaishi Gamboshi walikuwa wanakufa kama mizoga kwa sababu kulikuwa hakuna umoja na vile vile kulikuwa hakuna organization. Umeona mpaka hapo. Nakumbuka Boyd kama Boyd alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Umeona, kwa akaamua sasa kufanya organization, yani akaamua bwana kuanzia sasa itabidi sasa to share resources. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia wakaamua kitu kimoja kwamba waanze kuchimba mashimo mengi mengi, na vile vile pia wakaamua kitu kimoja kwamba wakichimba mashimo wao wanafanya rotation, yani leo labda shimo A, kesho shimo B, na maybe kesho kutwa shimo D. Umeona mpaka na sababu kubwa kabisa ilikuwa ni kuondoa ile uwezekano wa haya mahayawani kuweza kuwatrack. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia alisuggest kitu kimoja kwamba umeona kuna uwezekano mkubwa labda ndani ya misitu huku kukawepo kuna resources mbalimbali, yani vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasaidia. Na kweli bwana, kuna siku moja ambapo Boyd kama Boyd akaamua kuingia msituni, na kwa bahati nzuri alipoingia msituni sasa akaanza kuja na wanyama mbalimbali. Umeona mpaka hapo, yani kuanzia mbuzi, kuanzia kuku. Kwa hiyo sasa vyakula vyote ambavyo vinapatikana hapa vya nyama nyama vile ni vyakula ambavyo ni idea ya Boyd, na idea ya Boyd ndio ilisaidia sasa kupata wanyama mbalimbali. Mfano mzuri kama tulivyoona katika episode ya kwanza na episode ya pili, Nathan umeona pamoja na mdogo wake anaitwa Sara walikuwa kazi yao kubwa sasa ni kuhifadhi wanyama ndani ya ile banda. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo yote sasa ilikuwa ni kazi ya Boyd, ndio maana Boyd kama Boyd walikuwa wakimheshimu kinoma ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia siku moja katika harakati zake sasa akiwa msituni anapotea njia. Umeona mpaka hapo. Na kama unavyofahamu sasa ndani ya ulimwengu wa From, kama ulipotea njia, umeona mpaka hapo, na kwa bahati mbaya usiku kukakujia ukiwa nje ujue umekufa. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa umeona wakati Boyd kama Boyd akikimbizwa na haya mahayawani anafanikiwa kuingia ndani ya pango fulani. Umeona mpaka hapo. Na cha kushangaza sasa umeona ndani ya ile pango hawa mahayawani hawakuingia ndani ya ile pango. Umeona mpaka hapo. Na hichi kitu sasa kilimshangaza kidogo Boyd. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa baada ya kuangalia ndani ya mapango ndo anakutana na hirizi. Umeona mpaka hapo, ambapo lugha mashenzini ndani ya ulimwengu wa TV show ya From tunaita nini? Tunaita talisman. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo in short, Boyd kama Boyd ndiye mtu sasa ambaye aliingia msituni na akafanikiwa sasa kuja na hirizi. Na ndio sababu sasa iliwafanya wakazi wa Gamboshi waanze kuishi ndani ya nyumba na sio kuingia ndani ya mashimo. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja kwamba ukiwa na hizi hirizi au talisman ukiziweka mlangoni na ukafunga madirisha yote pamoja na milango, hawa mahawani wanakuwa wanashindwa kuingia ndani. Na hii sasa ilizidi sasa kuongeza heshima ya Boyd ndani ya ulimwengu wa TV show ya From katika mji wetu ambao sisi kama sisi wa Tanzania tunauita Gamboshi. Ila sasa ingawa kweli Boyd kama Boyd alifanikiwa sasa kuijengea heshima na kuwasaidia watu wa Gamboshi, ila game ilikuwa tight katika familia yake. Yani in short ni kwamba sasa ule uhusiano kati ya Boyd pamoja na mwanae anaitwa Ellis ulizidi kupungua na ulizidi kuwa mbaya, na sababu kubwa ilikuwa ni mke wake huyu anaitwa Abby. Yani short Abby kama Abby taratibu sasa akili yake ilianza kuwa vibaya yani. Umeona mpaka yani Abby kama Abby akaamini kitu kimoja kwamba njia pekee ya watu kuokoka, umeona, kutoka katika ile eneo la Gamboshi na kurudi katika dunia yao ilikuwa ni kifo. Umeona mpaka hapo. Na Abby kama Abby taratibu akaanza kuua watu sasa ndani ya ulimwengu wa Gamboshi. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya sasa wakati Abby kama Abby anajaribu kumuua mwanaye huyu, umeona, Boyd kama Boyd anafanikiwa kumpiga risasi Abby na kufariki dunia. Na huu ndio ulikuwa mwanzo sasa wa uhusiano mbaya kati ya Boyd pamoja na mwanae wa kiume huyu anaitwa Ellis. Umeona mpaka hapo. Na sababu kubwa kabisa ni kwamba Ellis kama Ellis alikuwa akimuonya baba yake Boyd huyu kwamba mama, bwana mama huko akili yake haiko sawa. Ila ni kipindi ambacho Boyd kama Boyd alikuwa ameingia deep zaidi katika mission ile ya kuwasaidia watu wa Gamboshi. Yani muda mwingi alitumia maisha yake ndani ya msitu. Umeona mpaka hapo. Ni kweli kabisa, yani aliwasaidia watu wa Gamboshi, ila kiuhalisia yani uhusiano wake, umeona, pamoja na mwanae ulizidi kupungua kwa sababu ya mke wake anaitwa Abby. Ila baadaye kabisa yani Ellis kama Ellis alijirudi yani, kwa sababu issue ya kwanza kabisa ni kwamba yani umeona zile talisman kirizi ndizo ambazo zilimsaidia yeye pamoja na mke wake mtoto mzuri anaitwa Fatma. Hiyo issue ya kwanza. Na issue ya pili ni kwamba yani kama Boyd kama Boyd hakumuua mama yake huyu ambaye anaitwa Abby, inamaanisha kwamba sasa Ellis kama Ellis ndio kashafariki dunia. Umeona mpaka hapo. Kwa baadaye kabisa tuliona yani Ellis kama Ellis alimshukuru, umeona, babake mzazi anaitwa Boyd kwa kila kitu ambacho amekifanya kwa ajili yake, kwa ajili ya Fatma na watu wote ambao wanaishi ndani ya Gamboshi. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza hapa, je, Abby kama Abby alikuwa yuko sahihi kuua watu? Yaani Abby kama Abby ile fikra yake au ile imani yake kwamba akiua watu ndio njia ya kuwaokoa kutoka ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Sasa hili swali hadi sasa hatujapata jibu lake. Umeona mpaka hapo? Je, kuna uwezekano Abby kama Abby akawa ameingiliwa na zile fikra, umeona, au ametawaliwa na nguvu za giza kama Sarah alivyotawaliwa kama tulivyoona katika episode ya pili pamoja na ya tatu? Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya mpaka sasa majibu kuhusu Abby hatujayapata. Kwa maybe katika season ya 4 tunaweza tukapata majibu hapa na pale, au maybe umeona tutapata hinti za hapa na pale katika episode zinazofuata ndani ya season ya pili au season ya tatu. Na hayo sasa ndio ilikuwa maisha ya Boyd au historia ya Boyd kwa ujumla. Na tukirudi katika present sasa, tunaona hapa Boyd kama Boyd anaamua kutengeneza safari sasa na kumchukua Sarah na kuingia naye msituni. Umeona? Na hii kitu sasa ilikuwa ni kama kumwenzi Father Cat. So Father Cat kama Father Cat alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba njia pekee ya kujua ukweli, umeona, kuhusu Gamboshi ilikuwa lazima sasa wafanyikazi ana kwa ana na muda wetu anaitwa Sarah. Kwa sababu Sarah kama Sarah alikuwa na uwezo sasa wa kucommunicate na hivi viumbe vya giza ambavyo vinatawala ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Ila kwa upande mwingine pia Boyd kama Boyd alikuwa muamini Sarah kivile, na muda wote sasa alikuwa akimpiga pingu. Na vile vile tunaona hapa Julie kama Julie anaanza kuelezea experience yake sasa ile, yani jinsi gani alivyotoroka kutoka msituni kupitia Faraway Tree na kuingia moja kwa moja katika store ya wine. Umeona mpaka hapo? Na hapa jua kitu kimoja, Julie kama Julie sasa katika ulimwengu wa From ata play bonge moja la party. Ila kwa sasa ni siwezi kutoa ni Julie ni nani au Julie ata play part gani hadi pale tutakapoingia katika season ya tatu. Ila jua Julie naye pia ni mtu muhimu yani ndani ya Gamboshi katika ulimwengu wa TV show ya From. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Jedi kama Jedi hapa alikuwa anamsaka Victor ili kujua ukweli kuhusu zile picha ambazo anazichora, na vile vile pia kujua ukweli yani kuhusu ile picha ambayo iko ndani pamoja na jamaa mmoja hivi anaitwa Christopher ambaye hadi sasa ndani ya TV show yetu hawajamtaja jina lake. Ila jua tu hint kubwa ambayo nimewapa katika episode iliyopita kwa yule jamaa anaitwa Christopher. Na Christopher kama Christopher ana uhusiano fulani au link fulani na jamaa anaitwa Jedi. Ila kwa sasa siwezi kutoa hizi info hadi hapo pale tutakapoingia katika season ya tatu. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tunagundua kitu kimoja kwamba ndani ya colony takriban watu 14 walifariki dunia. Umeona mpaka hapo? Na hichi kitu kilikuwa kitu kibaya kinoma yani. Na tunaona hapa Doni kama Doni anamruhusu sasa Jimmy pamoja na Jedi watengeneze antena katika Colony House, na maybe wataweza kuwasiliana na dunia ambayo iko nje ya Gamboshi.
So kwa ujumla ni episode ilikuwa iko fresh na iliingia deep kumjua Boyd ni nani na jinsi gani sasa alivyompoteza mke wake kipenzi anaitwa Abby, na vile vile pia kuna connection gani kati ya Father Khatri pamoja na Boyd. Umeona mpaka hapo? Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.